Jehova Nisi, Jehova Shama, na kuabudu Baba. El Shaddai, unayeshika maagano, na kuabudu Baba.
Mtafuta nesi alikuwa hayuko karibu, basi nikaenda kwenye kidispensari nikachoma, nikarudi nyumbani. Hali ndio ikazidi kuwa mbaya sana, mpaka usiku wa manane saa 8 ikabidi mimi nitoke kwenda hospitali. Ndio hapo nilianza kulala kwenye kitanda cha mauti miezi 3, tangu Novemba, Disemba mpaka Januari. Januari mwaka mpya mimi umenikutia niko hospitali. Kwa kweli namshukuru Mungu, nambariki Mungu, namtukuza Mungu. Nalibariki kanisa, nalishukuru kanisa, namshukuru mtumishi wa Mungu askofu, kwa sababu tunapokuwa na shida hatuachi, anatushika kwa mkono wake. Aliniletea watumishi wa Mungu, alikuwa anakuja kuniombea, kunifariji. Kwa kweli nawabariki. Mungu awabariki watumishi wote wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, wamama wote. Napenda kuwarudishia sifa na utukufu, kwa sababu kitabu cha Matendo majina yenu yameandikwa. Ndio maana nasema atukuzwe yeye aweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo sisi wanadamu au tuyawazayo. Mwanadamu unaweza ukaomba kingine, lakini Bwana anakuwazia mengine. Namshukuru Mungu, tangu mwaka jana tarehe 10 Novemba naamka asubuhi saa 11 kama kawaida, naamka ili niweze kusoma neno, niweze kuomba. Kwa kweli shetani alinikamata kwa nguvu. Nilipoamka nikajikuta siwezi, nina maumivu ambayo kwa kweli siwezi kuyasimulia. Napiga simu, jamani, mimi nimezidiwa, siwezi, na kweli nilikuwa siwezi. Jamani, niombeeni, mishipa imepotea haipatikani, muombe na nesi nane anayetafuta mishipa. Kwa kweli Mungu awabariki, bariki sana. Namshukuru sana Mungu kwa upendo. Nawashukuru familia yangu kwa sababu niliwaona hawakuniacha, walikesha na mimi, walikuwa na mimi. Kwa kweli nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki kwa upendo, kwa sababu si wote katika familia ambao wanaweza kukubeba, lakini walinibeba.
Kwa hiyo napenda sana nishukuru sana, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya uponyaji huu, kwa sababu ni mama yetu ambaye tunamtegemea, lakini ugonjwa ulikuja ulizuka ghafla tu ambapo tujua umetokea wapi. Kwa Mungu aliingilia katikati, kwa kweli uponyaji tumeshauona. Lakini hata hivyo muendelee kutuombea tu, kwa sababu bado mama anaendelea na kliniki, anaendelea na matibabu mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo, tunashukuru sana kwa maombi yenu. Bwana asifiwe.
Kanisa, makofi kwa.